Bana mtazamaji wa Mtani TV, karibu tena kwenye chaneli yako ya Mtani TV. Na leo nipo maeneo ya Mwembe Yanga Temeke, na leo nimekutana na Mnandi mwenyewe anajiita Mnandi Yeyara aka Mpanzu Muhammad Bajaber.
Mfalme wa nyika.
Bwana Mnandi, mambo vipi?
Bwana, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, niko salama. Leo ni Jumatatu azimu, nimeamka nikiwa niko poa, naendelea kupambana na harakati za kimaisha.
Bwana, weekend imemalizika jana na ilikuwa ni weekend ya kibabe zaidi. Watu wakazungumza kwamba thamani ya klabu ya Yanga ni bilioni 100. Hilo ndio ambalo limekuwa gumzo hata leo asubuhi kwenye vijiwe vya kahawa na sehemu nyinginezo nyingi. Wewe hili Mnandi unalizungumziaje? Ni kweli thamani ya Yanga ni bilioni 100?
Ni kweli wenyewe wamesema bilioni 100, sasa tutakataa kwani sisi ndio tuliosema? Wao wenyewe ndio wamesema kwamba thamani yao ni bilioni 100. Kwa hiyo kwa wewe uliosomea Cuba, ulioakili zilikuwa sawa sawa, hujafunga kitambaa cheusi, ndio utapiga tathmini, utaona kweli timu yao ina thamani hiyo ama la. Lakini kwa sababu wenyewe wamesema, tuishi kwenye maneno yao, kwa sababu wameshasema, kwa sababu mashabiki wao wamefungwa vitambaa vyeusi. Je, wewe unaweza kuwafungua? Na wakati wameshafungwa. Wewe ushawahi kuona mkutano wa klabu watu wanaingia kwa t-shirt ya rangi moja? Ushawahi kuona? Kwa mara ya kwanza. Sawa, toka vilabu hivi vianzishwe ndio nimeona tukio hilo jana pale Superdome Masaki. Yaani watu wamefika pale na suti zao nini wakavuliwa. Wote wakavaa t-shirt za rangi moja, rangi ya kijani. Ile inamaanisha nini? Ile inaenda mule kwa kauli moja tu. Kwenye sio atakuwa useme ndio. Na ndio maana pale walisema walichokuwa wanakitaka wao, kwa sababu tayari wameshawabana, wameshawafanya wanachokitaka wao, wana haki kuzungumza vile. Hata wangesema ina thamani ya bilioni 200, bilioni 1000, hakuna kupinga pale. Wote pale wote ndio. Kwenye sio wote ndio. Hasa unakataa nini? Na kati wote wamevishwa t-shirt za rangi moja. Wote wamevishwa t-shirt za rangi moja, wanategemea nini? Kwa hiyo kwenye hilo mimi sipingi, kwa sababu wenyewe wamekubali kupelekwa kwenye makorongo. Acha wapelekwe tu.
Wewe unataka kusema kwamba thamani ile inaendana,
Si wenyewe wameambiwa Sasa wao wanakataa nini wakati wenyewe wamesema?
kwamba wanamzidi hadi Al Ahly?
Na nimeshakwambia watu wamevishwa t-shirt za rangi moja, watu wametoka na suti zao nyumbani, wametoka na jezi zao walizozivaa kwa ajili ya kuingilia mule, lakini wakafika pale vua zote, wakavishwa t-shirt za rangi moja. Zile t-shirt zimetangazwa wapi zinauzwa? Maana wamepewa pale pale ukumbini, wamepewa na vigeti pasi vile vya kuvaa hapa, hao wanaingia, unaenda kupinga nini? Na kati ushakunywa supu kabla ya kuingia ukumbini. Kwanza ukiambiwa vipi wao ungekubali. Hao hawana kitu cha kukataa, chochote atakachoambiwa wao ni sawa. Yaani hao wana tofauti na jumbe ndio. Yaani mimi nawaonea huruma sana ndugu zangu. Ila wacha waende.
Kwa nini?
Siwezi kuwafungua masikio.
Sasa ndio hapo inabidi uwape kodi mapema asubuhi.
Sasa tunawapa kodi ya nini? Na wakati wamekubali wenyewe kunyimwa haki zao za msingi. Leo walienda pale kina nani? Kwenye ule mkutano wao mwisho wa mwaka. Wale wanachama.
So wanachama na wajumbe.
Wanachama?
Na wajumbe.
Wajumbe wa nini? Wa neki au? Wale walienda pale wanachama na wajumbe wa nini? Gaza. Ndio maana nakwambia wamefungwa vitambaa vyeusi. Walioenda pale wote ni viongozi watano watano wa matawi ndio waliokutana pale. Na ndio maana walivishwa t-shirt za rangi moja kwa sababu wale wote wanaongea kauli moja. Wale wote si wanakaa meza moja. Eti wale si wanakaa meza moja. Kwa sababu wale ndio wanakaa meza kuu kwenye mikutano yao ya matawi. Lakini leo wameenda kukutana kwenye meza kuu zaidi kwa viongozi wao wa klabu ambao wote wanakaa meza kuu. Wao wanategemea kinaenda kutokea nini? Pale hakuwa na mwanachama wa kawaida. Pale wameenda viongozi. Maana kile sio mkutano wa mwisho wa mwaka. Kile ni kikao cha mwisho wa mwaka. Kinaenda kujadili mapato ya viongozi wa matawi na mapato ya viongozi wa klabu. Wanafunga jibu lao, wanaenda msimu mwingine. Ndio maana jibu lao kila kitu pale wanasherehekea. Kwa sababu walienda pale wote ni familia moja na engineer na watu wake.
Wakati wanasoma mahesabu mapato na matumizi, wakasema klabu ya Yanga haijatengeneza faida yoyote ile.
Klabu ya Yanga
Haijatengeneza faida.
haijatengeneza faida. Hiyo bakaa ndio nini? Klabu inakosaje kutengeneza faida? Na inakuwaje na thamani ya bilioni 100, sawa, alafu klabu haijatengeneza faida? Wewe inaingia akilini hiyo? Google tu hapo inaingia akilini. Hiyo kistajabu ya Musa utaona Firauni. Hiyo ndio ile nyoka anafunikwa kwa tenga au afunikwa? Anafunikwa. Wewe nyoka anaweza kufunikwa kwa tenga? Nyoka anaweza kumfunika kwa tenga wewe? Mvua anaweza kuizuia kwa tenga? Isikunyeshe. Ndio hichi kinachoendelea. Wao wanakubali. Bana mvua inafunikwa kwa tenga ndio. Tenga inaweza kuwa mwamvuli, lakini kwa nyuma mwiko tenga mwamvuli.
Eh?
Kwa nyuma mwiko tenga mwamvuli, unajifunikia na mvua haikukuti. Hao ni watu ambaye wamepoteza dira ya mwelekeo wa kimaisha. Sasa hivi kila kitu kiko hapo. Unaongopewa unakubali. Eti thamani yetu sisi bilioni 100. Timu inakaa kwenye mabwawa pale flame hata 50,000 pale mtu apange. Unauza nini pale Jangwani? Twende sasa hivi brother Kariakoo pale. Kaangalia watu pale mikono Mfukoni unaangalia hela yako usiondoke. Lakini kwa Jangwani kule ukaambia mwendo wa mateka mikono juu, unaonesha mikono juu na uchukuliwi hata leso. Uchukuliwi Jangwani. Lakini nenda Kariakoo upigwe ile nyimbo mikono juu mwendo wa mateka. Kama utabaki na kitu mfukoni pale Kariakoo. Ukaona watu sasa walivyojazana.
Unamaanisha nini?
Thamani ya kitu inatokana na mazingira halisi na timu ilipo. Huwezi kuniambia nyuma mwiko na thamani ya bilioni 100 na kati hapo kwenye matope kwenye mabwawa. Sasa hizi kuna mtu mmoja mmoja asubuhi wakati watu wanaenda kazini. Watu wanatoka huko Mbagala, wanatoka sijui Chanika, Gongo la Mboto, wanatoka Kariakoo, wanatoka Mbezi, wote wanaenda Kariakoo, wanatoka Bunju, wote wanaenda Kariakoo kufanya biashara na posta. Lakini kuna mtu umesikia anaenda Jangwani? Eti umesikia kuna mtu anaenda Jangwani? Wote wanaenda mtaa wa Uhuru na Msimbazi. Wanaenda kufanya kazi pale mtaa Kongo, mtaa wa Swahili huko. Sawa, utawakuta huko. Lakini huwezi kuwakuta mtaa wa Twiga na Jangwani. Wanaenda kuuza nini kule? Vyura. Blaza. Tuseme ukweli, hao ndugu zetu wamefika sehemu mbaya. Rangi ya kijani tu. Sababu ndege rangi moja sio wanaruka pamoja. Sasa ikiwa rangi tofauti, si ataruka tofauti. Ndio maana wamevishwa zile t-shirt kwa kauli thabiti. Ukifika pale kwenye sio wote mnatakiwa mseme ndio. Kila walichokuwa wanaambiwa pale wanapiga makofi kama hivi. Alafu wanachama wao wanaosema wanachama wamekaa kwenye flat screen. Mtu kalipa 29,000 kupata ile kadi, ada 24,000 kwa mwaka, lakini mkutano anashangilia kwenye TV kama hivi. Baba, hao watu wamenyimwa haki zao za funika kombe. Acha tuangalie Simba tu.
Bwana, jana pia tulisikia kauli ya mwenyekiti wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said akizungumza kwamba Clement Mzize ndiye mchezaji ambaye analipwa pesa nyingi baada ya kukataa takriban bilioni 5.
Wewe unaamini hilo? Unaamini hiyo brother? Kisa ndo top scorer wao msimu ulioisha. Nijibu, unaamini hilo?
Sasa yes kazungumza.
Nakuuliza wewe mwanahabari, sababu na wewe binafsi una haki ya kujaji vitu kama hivi. Je, wewe hilo unaliamini?
Yeye kazungumza.
Mimi nitaonekana kwa sababu ni mwana Simba kwamba naikandia kwamba hii timu siipendi, lakini kwenye ukweli nitasema ukweli.
Kinachoangaliwa hapa ni ukweli, zungumza.
Mimi kwenye white nitakwambia white, kwenye black nitakwambia black. Kwa unaweza kuniambia hii white nikasema black, brother, mimi never kwangu, sahau. Hicho kitu huwezi kukutana nacho. Na mimi nachukiwa na mashabiki wa nyuma mwiko kwa sababu ya ukweli wangu. Napendwa na mashabiki wa Simba kwa sababu ya ukweli wangu. Sipendi na baadhi ya mashabiki wa Simba kwa sababu wao ni wachumia tumbo. Ndio wao wananichukia mimi. Lakini Simba Sports asilimia 99.9 wote wananikubali na kunithamini. Hata wazee sasa hizi wananipigia saluti. Wakati mimi ndo natakiwa niwapigie saluti wao kwa sababu gani? Naisemea vizuri klabu yao. Hata wao toka walipokuwa huko wanaikuta klabu mpaka leo ilipo, hakukuwa na mambo maajabu ajabu kama haya. Lakini mimi nikisema vizuri, wazee wananiheshimu na wananipongeza. Lakini nyuma mwiko wanipendi zaidi kwa sababu ya ukweli wangu. Wewe unaambia timu ina thamani ya bilioni 100. Oh, Mzize ndio mchezaji gari. Eti wameshindwa kuchukua bilioni 5 kumpeleka nje ya nchi. Sawa, wanasema kwamba wao sio akademi. Hivi wao watu wanajielewa kweli? Hiyo inaingia clean brother. Wao sio nini? Sio akademi. Nani kawaambia wao akademi? Eti aliwaambia wao akademi nani? Aziz Ki yuko wapi? Eti brother, Aziz Ki yuko wapi?
Kapigwa bei.
Hakuwa mchezaji pendwa kwao? Nijibu wewe brother, ili tuende kwenye ukweli. Hakuwa mchezaji pendwa?
Mchezaji
Hakuwa mtu mwenye maamuzi kwenye klabu yao? Aziz Ki yupo? Eti Aziz Ki yupo?
hayupo.
Ah, tuende tuulize Aziz Ki amemtoa bure au ameuza?
Amepiga bei.
Kwa hiyo tunarudi nyuma kwamba wao akademi sio akademi. So wamesema jana wao sio akademi. Aziz Ki yupo hayupo?
Fiston Kalala Mayele.
Mayele hawajamuuza yule, alikuja kwa mkopo, sio wao. Huo ni ukweli brother, mimi sinasema ukweli. Mimi nakwambia kwenye black nitakwambia black. Kwenye white nitakwambia white. Walomuuza ni Aziz Ki. Mimi kwa nini niseme ukweli? Sinasema ukweli hapa. Aziz Ki yupo. Sababu kauli wamesema wenyewe jana kwamba wao sio akademi ya kulea vijana. Maana wanaolea vijana ndio wanaouza. Sawa eh? Sasa wao wamesema maana yake hawezi kuuza, wao wananunua. Si ndio maana yake? Je, Aziz Ki wamemuuza ametoa bure? Eti.
Kwani ukiangalia issue ya Clement Mzize namna ambavyo imekaa, watu wengi wanaonekana kupinga kwa thamani ile ambayo aliitaja yeye, kwa sababu tetesi nyingi zilikuwa zinazungumza kwamba alikuwa anatakiwa kwa takriban bilioni 2 pesa ya kibongo ambayo hiyo klabu ilikuwa imeleta, lakini jana ameenda mbali zaidi akasema bilioni 5. Hapo ndipo gumzo lilipoanzia.
Haya, ana thamani ya bilioni 5 Mzize. Hivi Mzize kwa thamani anamzidi Pacome? Pacome ndio mchezaji wa maamuzi kwenye klabu yao, sio Aziz Ki wenyewe aliondoka. Pacome ndio mchezaji wa maamuzi kwenye klabu ya nyuma mwiko. Wengine wote wanapiga mark time. Huo ndio ukweli. Atakayebisha abishe. Ila mimi ndo nakwambia huo ndio ukweli. Pacome ndio mchezaji pekee mwenye maamuzi kwenye klabu yao muda wote. Sio Aziz Ki na wala sio Mzize pamoja ndio top scorer wao wa klabu.
Sababu Pacome kashindwa kuwa top scorer kwa sababu ya majeraha. Pacome alikaa sana benchi kwa sababu ya majeraha, lakini ndio mchezaji aliwaonyesha kwamba yeye anasumbua kwenye mechi yoyote, sio kwenye dabi tu, anasumbua kwenye mechi yoyote, hata kwenye mechi za kimataifa unamuona yeye ndio alikuwa na maamuzi magumu kwenye zile mechi. Ni mtu ambaye anapambana kwa jasho na damu, pamoja ni mzee kuliko mchezaji mwingine yoyote kwenye klabu hii. Yule takriban miaka 45 anacheza yule, lakini ndio anapambana kama ana miaka 15 uwanjani.
Nani ana miaka 45?
Si Pacome?
Ah.
Baza, ukweli utabaki kuwa ukweli tu. Sasa Pacome utamfananisha na nani? Eti na Mudathir Yahya? Eti au unamfananisha na Dube Pacome? Unamfananisha na Mzize? Eti au unamfananisha na Yao Kouassi? Au Mwenda? Wazee kwenye klabu ile wako wawili, Max Nzengeli na Pacome. Hao watu ndio wanalingana age 45, wote wanacheza. Huo ukweli. Mimi hapa nakimbilia 40. Wewe ukiniona si unaona kama mtoto wa miaka 15. Nikwambia hapa na miaka 20 si unakubali? Lakini mimi nakimbilia huko. Je, Pacome ana umri gani? Kama mimi nakimbilia 40, Pacome ana umri gani?
Bwana Mnandi, kitu kingine ambacho watu wengi wamekuwa wakihoji baada ya hizo kauli za jana ni kuhusiana na nafasi ya wachezaji kwenda ndani ya klabu ya Yanga. Inawezekana ikawa ni ngumu sana kwa wao kutoka kwenda kimataifa na kwenda kujitangaza zaidi, kama Clement Mzize imeshindikana kuondoka.
Hao binafsi ni mashine ya miwa. Wewe ukienda kucheza klabu hiyo, wewe omba kabisa nyumbani kwako, kwenye makaburi si wapi, kaa ukijua unaenda kumaliza mpira. Sio unaenda pale ukaonekane uuzu. Piga hesabu, mimi naenda kwenye shimo, naenda kwenye zelolanga, naenda kupoteza maisha yangu pale. Mimi nakwambia kweli brother. Huyo Msuva kaondoka hajauzwa. Msuva alikuwa anatakiwa muda mrefu, amegoma kumuuza mpaka mkataba umeisha. Na ukitaka kujua Msuva kati anarudi hana timu, anadai kule Morocco. Aligoma kufanya nao hata mazoezi. Alienda mule Mo Simba Arena kwenda kufanya mazoezi na wachezaji wa Simba. Watu wakajua anasajiliwa Simba Msuva. Alikataa kuingia tena kwenye tope. Pale kuna gundu, nikienda inawezekana nisitoke. Na kweli Msuva kaliona hilo. Nani mchezaji alicheza kwa mafanikio kama sio Msuva? Lakini anagoma kwenda kufanya nao mazoezi kwa sababu anawajua. Kwa kutupwa jalalani, yanapigwa moto, shughuli imeisha. Yoyote yule mzao wa malengo ya kwenda nje, basi lazima apite darajani. Simba Sports utaenda barani Ulaya, sawa, au utaenda kwenye bara letu hili hili Afrika, lakini utatoka kwenye nchi ya Tanzania. Lakini sio usimame kwa nyuma mwiko utasema kwamba mimi nitafanikiwa kwenda mbele. Wewe omba dua kwa wazazi wako kwamba mimi jamani ndo naenda kumaliza shughuli yangu ya mpira, kwisha. Chama yuko wapi? Chama sasa yuko Mwamba wa Lusaka. Sasa hivi anaitwaje nyumbani kwao? Jina la mpa wewe unalijua?
Hebu tupe labda tuzijue.
Hawajui?
Watu hawazijui za ndani.
Mwamba wa hatuchezi. Mwamba wa hatuchezi. Ndio jina jipya alopewa kule kwao. Mwamba Lusaka amekufa. Mkude yuko wapi? Mkude alikuwa kama kiatu cha bafuni. Yaani mpaka mtu anapotaka kwenda kuoga ndio anakivaa, anaoga, baadaye anakiacha pale pale, anaenda kuvaa suti, kiatu kizuri kakifuta, kakipiga kiwi, anaenda mjini. Lakini Mkude alikuwa sawa kwenda mjini. Yaani yeye mtu wa bafuni tu. Na yuko wapi mpaka sasa hivi? Yaani Kibangala, Juma Shabani, Soda ya Bemba, Waliagwa. Mpaka leo nyuma mwiko hawajui kwamba senki walipewa wapi wale. Hiyo ndo kanuni ya nyuma mwiko. Chama kashapewa senki nyuma mwiko. Kashatambulishwa Singida, ulisikia akapewa senki. Hiyo ndo maana halisi ya nyuma mwiko. Ile ni mashine ya miwa. Ukikanyaga wanakukanyagisha.
Bwana, shukrani.
Asante sana.